Mimi ni Mkatoliki, lakini kama ulivyosema Wakristo kwa Mungu wote ni Wakristo. Kwa hiyo japokuwa mimi si KKKT, lakini nilikusikia na tulikufuatilia. Mungu aendelee kukubariki sana, aendelee kukusimamia kwa namna ulivyolisimamia jambo lile. Mara nasikia baba askofu kakamatwa yuko polisi, nikasema yeye amekuwa Chadema. Nikasema akitoka huko patawaka moto. Wakati tunasubiri moto, tunasikia habari za neema za KCAM kuanzishwa. Meacha vitu mkaamua ukawaongoza watu wako wakashuka, wakaacha kila kitu mpaka makapu ya sadaka wakayaacha kule kwa sababu ya amani. Tunakushukuru sana baba, kwa sababu chochote kingetokea, vurugu zingetokea, zisingekuwa za KCAM wala KKKT, zingekuwa ni za Mbeya. Vilio vingetokea, vingekuwa ni vilio vya Mbeya. Tunakushukuru sana baba kwa kuiponya Mbeya. Na mimi sasa nimekuwa nafuatilia KCAM uzuri pale Rwanda ambako ndio makao yapo sasa, ndio njia napita kila siku, kwa hiyo siwezi kuwasahau kwa sababu hata nikijifanya siwaoni nawaona tu. Mmeenda kujitenga pale mtudake wote. Hongereni sana na namshukuru Mungu hata mimi kupata fursa ya kuwa hapa. Baba Askofu, watu wako ni watu wangu, watu wako ni watu wangu, watu wangu ni watu wako. Na nikasema nilipopata mwaliko huu, kwanza namshukuru sana Baba Mchungaji Mulungu kwa kunifuata na kuniambia umuhimu wa shughuli hii, na hata mimi pia niliposikia kwamba tunabidi muanze upya kwa asilimia 99.99, inabidi muanze upya. Na mimi ni baba mchungaji alipokuja na timu yake wakanialika, nikasema ni jambo jema, nitafika. Nikauliza baba askofu Mwaikali atakuwepo, manake nakutanaga naye tu barabarani tulikuwa tunasafiri, sijawahi kukutana naye katika mazingira haya, na mimi nichote baraka zake kidogo, na mimi nichote baraka zake kidogo zikanisaidia huko mbele 25, Mungu akitupa uhai. Nashukuru sana baba askofu, nashukuru wachungaji wote, nashukuru waumini wa parishi ya Isanga.